Mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, karibu katika sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Bana, baada ya Stars kuweza kupoteza mchezo wa hiyo jana katika dimba la Benjamin William Mkapa, Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Taifa Stars Kim Poulsen aliweza kuzungumza kwamba aliweza kufanya makosa katika mchezo huo, lakini pia ukizungumzia DR Congo unazungumzia moja kati ya timu ambazo ziko katika renki za juu sana kimataifa, iko katika nafasi ya 67. Kwa hiyo waliweza kufanya kosa moja na kosa hilo hilo ambalo waliweza kulifanya DR Congo wakaweza kuadhibu wa Tanzania. Mpaka wakati huu katika Group J, ambaye anaongoza grupu hilo ni Benin akiwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi zake 10, lakini nafasi ya pili ikishikiliwa na DR Congo akiwa na pointi 8, Tanzania anashikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi 7, lakini pia Madagascar yeye yuko nafasi ya 4 akiwa na pointi 3. Kumbuka siku ya jana pia baada ya mchezo wa Tanzania dhidi ya DR Congo, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao uliweza kuchezwa katika siku ya jana katika Group J ambapo ni Benin dhidi ya Madagascar, ambapo Benin waliweza kuondoka na pointi 3 muhimu baada ya kumpiga Madagascar mabao 2-0. Jambo ambalo Watanzania wanalisubiri kwa hamu sasa ni siku ya tarehe 14 ambapo Tanzania itakwenda nchini Madagascar kwenda kukipiga na Madagascar. Lakini mpaka dakika hii kwamba Tanzania ama Watanzania sote kwa ujumla hakuna matumaini yote katika timu ya taifa, kwa sababu mpaka wakati huu Group J wenye matumaini ya kwenda katika kufuzu kombe la dunia ni Benin pamoja na DR Congo kutokana tu na pointi zao ambazo wako nazo katika Group J. Tukiachana na timu ya taifa, kwingineko ni kumbuke kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin baada ya kuweza kuwasili aliweza kutembelea mazoezi ya wachezaji na kufahamu ni kipi ambacho kinaweza kuendelea, lakini pia aliweza kukutana na wasaidizi wake ambaye ni Hitimana Thierry pamoja na Selemani Matola ambao waliweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Kumbuka tarehe 19 Simba watacheza na Ruvu Shooting, lakini pia baada ya hapo watakuwa katika michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Tokea hapo siku hii ya leo Young Africans watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar. Kumbuka mchezo wao wa awali walicheza na Mlandege na kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Vipi kwa hii leo watawezaje kuondoka na pointi 3? Tusubiri na tuone kile ambacho Young Africans watakifanya. Kumbuke hii wanazidi kujiweka vizuri tu baada ya kupisha mechi za kimataifa, nao pia wakiendelea kujiweka vizuri kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Lakini pia beki wa klabu hiyo Kibwana Shomari, kuna tetesi za hapa na pale kwamba klabu ya Simba inamhitaji, lakini pia Hersi Saidi alishawatoa hofu mashabiki wa Yanga na kusema kwamba mchezaji huyo ni mali ya Yanga, lakini pia ataendelea kusalia Young Africans. Katika kimataifa, jambo kubwa na jambo zuri ni kwamba Steven Gerrard tayari ameshadondoka wino katika klabu ya Aston Villa. Sasa jambo kubwa ni kwamba ataweza kubato na vigogo katika EPL, nikizungumzia Manchester City, Manchester United, Liverpool na timu zingine ambazo zinafanya vizuri katika ligi hiyo. Tuzidi kusubiri na tuone kipi ambacho Steven Gerrard anaweza kukifanya katika klabu ya Aston Villa. Tamati ya Sekeseke, mimi ni Grace Milanzi.